Wasanii wa Bongo Flava kutokea Kings Music na WCB Wasafi, Alikiba na Diamond Platnumz wameendelea na mvutano wao na sasa hawachaguliani maneno ya kutupiana mitandaoni. Kila mmoja anajiona bora na kumshusha mwenzake kimuziki. Bifu lao limeibuka tena hivi karibuni baada ya Diamond kutangaza ujio wake mpya ulioambatana na ngoma tano, Shuu, My Baby na Enjoy akishirikiana na Jux, Yaya akishirikiana na Rayvanny pamoja na Jux na Tuna Kikao feat Lavalava, huku akisema ujio wake huo utatawala chat za muziki hadi Januari 2024. Ni kauli ambayo Alikiba aliipinga vikali na kuamua kuachia wimbo wa Amapiano kwa mara ya kwanza, Sumu, akimshirikisha Marioo, kisha ikafuata ngoma nyingine ya Love Song akishirikiana pia na Marioo tena. Hata hivyo, nyimbo hizi hazijafanikiwa kukamata nafasi ya kwanza YouTube na kumwondoa hapo Diamond hadi pale Zuchu alipofanya hivyo kupitia wimbo wake mpya wa Honey, kitu ambacho Diamond amemzodoa nacho sana Alikiba. Alikiba anamkejeli Diamond kwa kumuita Quavo, akiwa na maana ya Quavo, rapa wa kundi la Migos, kutokana na kuiga mtindo wake wa nywele na mavazi. Kubwa zaidi, anadai kuwa Diamond hapendi maendeleo ya wenzake. Roho inakufukuta kutwa Insta story, alafu inabidi uzoee kuhusu ngoma mfululizo kali, vinginevyo roho yako chafu itakutia msongo wa mawazo, amesema Alikiba na kuongeza kwamba fedha unazowekeza kuletea figisu mitikasi ya wenzio, ungeenda kujifunza kuimba ili uache wivu na kugandamiza kukopi. Sema najua unaikubali sana Sumu, kuna hii love song isikilize, kali sana, ameeleza Alikiba. Basi Diamond akaona Alikiba ameinua mapanga tayari kwa vita, akageuka nyuma na kuchukua mabomu na vifaru kabisa. Kauli zake kwa Alikiba akijibu hilo zinaacha maswali kibao, ila tutazichakata hapa kupitia Bongopods. Wewe umewekeza kwenye production gani? Wakati video yangu moja ni sawa na video zako 20, audio yangu moja ni sawa na audio zako 20. Tatizo unakaa nao hawakwambii ukweli, wanakudanganya. Amejibu hivyo Diamond Platnumz. Je, ni kweli video moja ya Diamond ni sawa na video 20 za Alikiba? Tunaweza kupata picha ya hii kuangalia gharama za baadhi ya video zao ambazo wao wenyewe waliziweka wazi kwa mashabiki wao. Kwa mujibu wa Babu Tale, video ya wimbo wa Diamond Nana akimshirikisha Mr Flavour wa Nigeria iligharimu dola 40,000, wastani wa milioni 91.1. Kwa sasa video hiyo iliyotoka Mei 29, 2015 ilifanyika Cape Town, Afrika ya Kusini na director Godfather. Naye Alikiba alieleza video yake iliyowekeza fedha nyingi ni ya wimbo wa Aje ambayo iligharimu dola 32, wastani wa shilingi milioni 78.5. Video hii ilitoka Mei 19, 2016 ikiongozwa na director Meji na ilifanyika Cape Town pia Afrika ya Kusini. Haya, tuchakate mambo. Kama video moja ya Alikiba ni sawa na video 20 za Diamond na huyu Alikiba anafanya video kwa dola 32, ina maana tuchukue dola 32 tuzidishe mara 20 ndiyo tupate thamani ya video moja ya Diamond Platnumz kama alivyodai. Ukizidisha hapo unapata dola 640, 64,000 na something, wastani wa shilingi milioni 1.5. Kusema Diamond anaweza kufanya video kwa gharama hiyo utakuwa ni uongo. Hata akiwa na fedha hizo hawezi kuwa na uthubutu huo kutokana na soko lake haliruhusu. Hata hivyo, Alikiba kwa upande wa video kwa miaka ya hivi karibuni amekuwa hafanyi zile video za kushtua kama hapo awali, na hii ni baada ya kuachana na Rockstar Africa na Sony Music ambapo alitoa video kali kama Mwana Aje, Seduce Me na kadhalika. Akiongea na podcast ya Swahili Radio by Audiomack, Alikiba alisema kwamba gharama za kutayarisha video ni kubwa hadi kufikia dola 35, wastani wa shilingi Milioni 85.8, ila uwekezaji huo haurudi na hata ukirudi inakuwa kwa kuchelewa sana. Ndio maana nilikuwa nasema kwamba watu wasishangae baada ya kuona tumebadilika, tunauza tu muziki wa audio, maana ndipo tunaingiza fedha. Bajeti ya video tunawekeza kiasi kikubwa, lakini kinachelewa kurudi. Alisema hivyo Alikiba. Kauli hiyo aliyoitoa Alikiba miaka 2 iliyopita inasadifu kwamba kile ambacho kinaendelea katika muziki wake kwa sasa tangu mwaka huu umeanza. Ameachia nyimbo nne: Mahaba, La Lala, On Fire pamoja na Sumu, ila ni wimbo mmoja tu, Sumu, ndio ametoa video yake rasmi. Wakati Diamond ameachia nyimbo nne: Yatapita, Zuena, Shu, My Baby, na zote ametoa video zake rasmi na zimefanya vizuri. Mfano, Yatapita na Zuena zilizotoka mwanzoni mwa mwaka zimefikisha viewers milioni 20 huko YouTube. Nimekukuta kwenye muziki na nimekupita kila kitu kimauzo, tuzo, followers, subscribers, viewers, listeners, bei za shows, kimaendeleo, kifupi kila kitu nimekupita. Hiyo ni kauli ya Diamond kwenda kwa Alikiba. Kauli hii ya Diamond ina ukweli kwa asilimia kubwa, lakini hakuna ubaya kwa mtoto kumzidi mafanikio mzazi wake. Diamond ni mtoto kimziki kwa Alikiba. Kwa sasa ana mchango katika kutoka kwake kimuziki. Ikumbukwe Alikiba ndiye aliyetoa ruhusa ili Diamond arekodiwe wimbo na producer Bob Junior kwa kuwa alikuwa katika uongozi wa Sharobaro Records iliyomtoa Diamond kimziki baada ya kuachia nyimbo kama Mbagala na Kamwambie iliyobeba jina la album yake ya kwanza. Hii ni Bongopods, lakini pia usahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku na kila saa. But upi mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kuleta gumzo kuhusiana na Alikiba pamoja na Diamond hivyo na lakini katikati hapa aliweza kuingia Makonde. Hiyo nitakuletea baadhi ya sessions ambazo zitafika au zitakuja hivi karibuni. Hii ni Bongopods, lakini pia kaa karibu na sisi ili kuweza kupata new updates kila siku na kila saa. I'm out on this one.